Singapore, we adui ya Wakamba, we mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Si unajua mimi nilikuwa mtu ya Kasongo, alinidanganya na Biblia. Sasa yeye anasema Bwana asifiwe, nikasema amen. Si nyinyi ni Wakristo? Lakini inaonekana nyinyi Wakamba mlijua hii Kasongo hapana mtu mzuri. Sisi kwa nini hamkuibia sisi siri na sisi ni kazi ni yenu? Sasa huyu Kasongo nikiwa na yeye nikamuuliza, hii Ukambani tufanye nini? Akasema achana na hii Kalonzo. Mimi William Ruto, kulingana na vile mimi najua, mkubwa ya Wakamba, kiongozi ya Wakamba ni Kawaya. Ni madharau si madharau? Ati Kasongo umeangalia hii Wakamba, umewapima yote na madharau yako unasema ati Kawaya ndio mkubwa ya Wakamba. Si ni madharau? Sasa siku moja mimi nimekaa na huyu Kasongo na Kawaya. Na hii Kawaya yako fitina. Hii mtu na ni kadogo mwili, lakini fitina imejaa kwa kichwa. Ati anaambia Kasongo nikiwa hapo, hii Kalonzo wachana naye, ni mtu bure, hakuna kitu anaweza, hakuna kitu anajua, Wakamba wapendi yeye, wachana naye. Wewe Kasongo ndio kiongozi wa Wakamba. Kasongo anaweza kuwa kiongozi wa Wakamba? Ni ujinga si ujinga? Sasa mimi nauliza watu ya Mbiuni, mumeamua tufukuze Kasongo? Sasa kama mnafukuza Kasongo, kwetu tunasema unaua nyoka pamoja na mayai. Kwa sababu ukikosa kuua mayai itatoa tunyoka ingine kidogo. Kwa hivyo mkifukuza Kasongo, huyu Kawaya waende na yeye aende Sugoi. Kawaya aende asiende? Kawaya aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Nyinyi Wakamba, watu yangu, my cousin, kama mnataka huyu Kalonzo afaulu, mumuondolee wasaliti, si ndio? Kwa sababu wasaliti watamuhangaisha, watauza yeye, watauza jamii. Kwani hapa mmekosa kiongozi ya Mkamba kuongoza watu ya Mwala? Watu ya Mwala hamuna kiongozi, hamuna kiongozi mwaminifu, hamwezi patia Kalonzo kiongozi. Ako wapi? Ako wapi? Anaitwa nani? Anaweza hawezi? Ainuliwe asiinuliwe? Apewe asipewe? Nyinyi watu ya Mwala, naomba nyinyi nikiwa your cousin, tafadhali naomba nyinyi mbele ya Mwenyezi Mungu mkuwe na huruma na kiongozi wenu, mumuondolee msaliti, mumtafutie kiongozi atamsikiza, atamupatia heshima, atamfuata, atakuwa mwaminifu. Muko tayari? Wangapi wanasema Kalonzo apewe kiongozi mwaminifu? Sasa pale mlimani mliniona nilikuwa hapa na Kasongo juzi, alifika hapo akakuta kila boma iko na mzee wake. Hapa Ukambani iko mzee, iko mzee ya boma anaitwa nani? Eh? Pale mlimani mimi ndio mzee ya boma. Akafika kwangu. Unajua pale sisi tunafanya biashara na yeye. Tumemalizana na yeye. Akitaka tuende mkutano yake 3,000. Akitaka tupige makofi 2,000. Akitaka tucheke tumuoneshe meno tunaongeza 2. Hata mazishi tunamlipisha kuwa na yeye. Sasa kulikuwa mbunge hapo ameaga dunia. Kasongo akasema atakuja. Wananchi wakasema sisi kama Kasongo anakuja hatuendi huko, tulipwe kwa sababu tunaenda kusikiza uongo. Na hii kusikiza uongo ni bei kali. Kwa sababu tunajua ni uongo, lazima atuli. Akatumana akatoa milioni 15. Watu wakawekwa mabasi, wakawekwa, wakasikia ninakuja. Sasa unajua hii Wakikuyu ni wajanja. Anaambiwa nyinyi mtaenda pale kushangilia Kasongo. Mnatakaje? Tupewe pesa. Wakapewa. Sasa mwenye kuwapea pesa akiondoka akasema hii Kasongo ametusaidia. Ametupatia pesa tuende pale tukashangilie mtoto wetu Riggy G. Si ndio? Watu wakafika wakajaa pale. Sasa Kasongo vile ametoa milioni 15 anafikiria ni watu yake. Alikuwa amesema siwezi ongea huko.
Wakikuyu akamwambia, "We, we, we, kama Riggy G haongei hapa, utoke we." Kasongo akaigiza baridi, akasema, "Pea Riggy G." Nikapewa microphone, nikajua bas, hii mtu nimengoja siku mingi, nikajua hii mtu nimengoja siku mingi. Nikamwambia, "We Kasongo, we ni muongo." Akachukua chupa ya maji akameza, si ndio? Nikamwambia, "Kasongo, umezoea kutukana Wakikuyu ukienda kwa Wajaluo, usijaribu kutukana Wakikuyu." Watu wakapiga makofi. Akachukua chupa ingine tatu ya maji akameza, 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 akameza. Kabla nimalizane na yeye, chupa 17 na ngapi? 16 bottles iko kwa mwili ya Kasongo, si ndio? Na anaogopa kwenda pale kujisaidia kwanza, anaona akienda nitamlima zaidi. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Na unajua pale kwetu hatutaki wasaliti pale kwetu. Sasa akapanga ati mtu ya kuniita ni mjumbe ambaye ni msaliti. Alijaribu kuniita, wananchi wakamwambia, "Kwenda, huwezi ita Riggy G, wewe ni msaliti." Kasongo akasema, "Tufanye nini? Labda hii Wetangula aite Riggy G." Nikasema, "Hapana, hii Wetangula ndio msaliti zaidi. Ameharibu bunge, amekuwa youth winger ya UDA. Ile bunge ya kitaifa ameikosesha heshima kwa sababu ni youth winger ya UDA." Sasa Kasongo akatumana, "Uliza Riggy G ataitwa na nani? Aitwe na Kindiki." Nikasema, "Hapana, siwezi itwa na Soprano. Hata sauti ya kuniita hana." Si ndio? Ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Ni Soprano, si Soprano? Riggy G anaweza itwa na mtu kama hiyo? Nikasema niitwe na gavana. Sasa gavana akaniita, ni mtu yetu. Sasa mimi nikanyorosha huyo Kasongo. Sasa nyinyi tukubaliane, mwaka ujao mimi niko kadi, je nyinyi? Mimi niko kadi, je nyinyi Wakamba? Tutembee na my cousin hapa, tuende pamoja, tutafute serikali. Mimi nataka kuhakikishia nyinyi hapa, my cousins, tukienda na Kalonzo na nyinyi mshikilie, tutarudi nyumbani na heshima. Hatuwezi rudi bure, si ndio? Si huyu Kalonzo ameenda kuwinda na Raila miaka mingi, si amerudi bure? Si sasa ako na Riggy G? Si tuende tutafute? Mtatushikilia nyumbani na Kawaya, na Kawaya, na Kawaya. Na kwani iko wamama hapa? Iko wamama? Hii Kawaya simupigie nduru, ni mtu mbaya ya kuuza jamii. Pigia nduru tena. Bas, akwende kabisa. Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja Wamunyoro? Na huyu gavana Wavinya? Eh? Na huyu gavana Wavinya apewe.